Karibu Tuzo Online.
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo. Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi. Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu,
Kwanza nikiri kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu,
niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.